Ushahidi wa aya, Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'an ilishukishwa kwetu, na Qur'an iliposhukishwa ilishukishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Jibril alishuka mwezi mtukufu wa Ramadhani akisema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na tutakuja taangalia zaidi. Kwa hivyo siku ya Jumatatu mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Tayib, tuje namna ilivyotokezea, vipi Jibril alikuja. Kwa hivyo sasa mtume yuko ndani ya ghar Hira. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, yeye ndio yatutolea kisa vipi Jibril alikuja siku hiyo. Hadith katika Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim. Qalat radhiyallahu anha, na nitasoma hadithi vile vile na nitaweza kuwapatia maana yake kwa sababu hakuna haja kuleta story ndefu. Tuangalie hii hadith na nieleze maana yake. Asema radhiyallahu anha, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawm, fakana la yara ru'ya illa ja'at mithlu falaq as-subh hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi ghar Hira, faja'ahu al-malak faqala iqra, qala sallallahu alayhi wasallam ma ana biqari, qala fa akhadhani faghattani hatta balagha minni al-jahd thumma arsalani, faqala iqra, qultu ma ana biqari, فأخذني فغطني ثانية حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني، فقال اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ، فأخذني فغطني ثالثة ثم أرسلني، فقال جبريل عليه السلام اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال زملوني زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال لخديجة وأخبرها الخبر لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة يا ابن عم اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة هذا الناموس الذي نزل على موسى، يا ليتني فيها جذعا، ليتني أكون حيا إذ يخزيك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم؟ قال نعم، لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يوم أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة بن أن توفي وفتر الوحي. Hii ndo kisa باختصار. Hadithi hii hadithi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimueleza vipi Jibril alikuja. Asema awal ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu alianza naye kabla Jibril kushuka min alwahi. So stage ya kwanza ya wahi arruya saliha fi naum, kuona ndoto nzuri au katika usingizi.
Fakana la yara ru'ya, alikuwa haoni ndoto, illa jaat mithlu falaq as-subh, illa ilikuwa ikija vile vile. Hatta jaa al-haq, ikawa yaendelea yaendelea, na katika riwaya nyingine imekuja ilikuwa ikiendelea kwa muda miezi 6. Hata jaa al-haq, mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha haki, akamtuma Jibril, wa huwa fi ghari Hira. Siku ya kwanza Jibril alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikutana pamoja na Mtume kuchaguliwa kwa Mtume. The first place ilikuwa Ghar Hira. Ghar Hira ni cave, ni pango inayojulikana kama Hira. Ghar ni kwa lugha ya Kiarabu ni pango, Hira ni jina hilo pango. Na hili pango tumesema iko katika Jabalun Nur, mpaka sasa ipo. Fajaa al-malak, asema akamjia malaika. Na huyu malaika katika hadithi hii hakutajwa, lakini tunajua ni malaika gani? Jibril alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu yeye kazi yake ndo mwenye kuangalia mambo ya wahi, hakuna mwingine. Faqala Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra, soma soma. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma ana biqari, mimi siwezi kusoma, wala sijui kusoma, wala sijui kuandika, wala sijawahi kufundishwa kusoma. I don't know. Qala Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa akhadhani, akanishika, faghattani, akanibana, hatta balagha minni aljahd, mpaka nikafika kilele, nikaona nashindwa kupumua, mimi nitakufa. Thumma arsalani, akaniachilia. Akaniuliza swali hivyo hivyo, faqala iqra. Mtume alipoachiliwa akaambia soma. Faqultu ma ana biqari, Mtume akasema sijui kusoma. Asema akanishika, fa akhadhani faghattani thani, akanibana mara ya pili, hata balagha minni aljahd, mpaka nifikafika mahali nikaona siwezi kupumua, nitakufa. Thumma arsalani, nilipofika hapo akaniachilia. Faqala iqra, akanambia soma. Akamjibu faqultu ma ana biqari, sijui kusoma. Fa akhadhani, asema akanishika, faghattani thalithan, akanishika mara ya tatu akanibana. Thumma arsalani, kisha akaniachilia. Faqal, hakumwambia tena iqra. Jibril sasa akamsoma. Jibril akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina ya Mola wako yule ambaye aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, alimuumba mwanadamu kutokana na nyama ya damu. Iqra, soma. Wa rabbuka al-akram, kwa Mola wako, na Mola wako mlezi wako ni yeye aliyetukuka aliyekuwa mkarimu. Alladhi, yule ambaye allama bilqalam, aliwafundisha watu kupitia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu mambo ambayo alikuwa hayajui. Mimi na wewe tulipotoka katika tumbo ya wazazi mama yetu, tulikuwa tufanyaje? Tunajua kusoma? Tunajua kuandika? Hatujui lolote. Nani aliyetufundisha? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka akatoka, na masafa ya Makka mpaka Jabal Nur ni mbali sana. Kwa wale ambao washawahi kwenda haji, mahali ambapo tent za Mina ziko ndio iko karibu na hiyo Jabal Nur. Hapo ndo Jabal Nur ipo. Utaona kuna An-Nuri supermarket, utaona Jabal Nur iko hapo karibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hiyo sehemu akaenda mpaka Makka kwa nyumba yake. Lakini alifika hali yake yarjufu fuada, Mtume yuatetemeka, yuogopa. Fadakhala ala Khadija, akaingia kwa nyumba ya Khadija radhiallahu anha. Faqala, akamwambia mke wake, zammiluni zammiluni, nifinike nifinike.
Maka ni sehemu ya joto, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisikia baridi, na baridi hii ni kwa sababu ya baridi ya anga, la, ni kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu alibanwa mpaka akashindwa kupumua. Asema fazammalu, Aisha radhiallahu anha asema wakamfinika, hatta dhahaba anhu ar-raw, mpaka ile hofu ikamtoka. Alikuwa hawezi kuzungumza kabisa, hawezi kuzungumza neno, aweza zamiluni zamiluni. Ilipotoka ile hofu akatulia, alikuwa akitetemeka na lile hofu ikamtoka. Faqala li Khadija, akamwambia Khadija, wa akhbaraha al-khabar, akamwambia yale ambayo yaliyotokezea. Faida gani mimi naye tupata katika hii darsa, katika hii kisa? Faida gani tupata? Kwa mume kuna faida na kwa mke kuna faida. Kwa mume na mke kuna darsa muhimu katika hii. Mke akimwona mume amezidiwa, asimlazimishe mweleze hapo hapo, niambie ni nini. Ngoja atulie, atulie, kama ni pressure, kama ni bala. Kwa upande wa mwanamume pia ajue ya kwamba hakuna mtu wa karibu kwake kama mke wake, na hakuna mtu ambaye yuweza kukufahamu zaidi kama mke wako. Kwa hivyo mweleze shida zako saa zingine ili aweze kukufahamu, ili aweze kukufahamu. Qala, akamweleza Khadija. Hakuenda kumweleza ammi yake, hakuenda kumweleza mtu, alimweleza mtu wake wa karibu. Kwa nini? Kwa sababu Allah alimpa mke mzuri wa kumsikiza. Laqad khashitu ala nafsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nimejihofia nafsi yangu. Ulama wanasema yanayokusudiwa katika maneno ya Mtume kusema kwamba laqad khashitu ala nafsi, bimaana nimefikiria nafa mimi nafikiri nafa, nafikiri mimi siku zangu zimefika, na pale nilipotokezea mimi naona ni imeisha sasa, hakuna kuishi tena baada hapa. Faqalat Khadija, Khadija akasema kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, usiwe na hofu, wallahi nakuapia Mwenyezi Mungu haezi kukuletea wewe taabu wala kukuletea wewe shida. Mwenyezi Mungu haezi kukudhalilisha. Mwenyezi Mungu haezi kukuletea wewe maisha yasiyokuwa ya sawa. Lan yukhzika Allahu abada. Kwa nini? Akamweleza sababu. Angalia vipi mke anavyomtuliza mume wake. Ambie sikiza, wewe huwezi kupata tabu na nitakueleza kwa nini. Na akampatia proof, akampatia sababu tano. Innaka la tasilu rahim, wewe ni mtu ambaye waangalia familia yako na jamaa zako wajulia. Watahmilu alkal, bimaana tahmilu alkal, wewe wasaidia watu ambao walikuwa na uzito, bimaana mtu ambaye ni maskini wamlisha, wamvisha, humwachi mtu anayekuwa na shida. Mtu anayekuwa ni mzigo wewe wambeba. Watu wanataka watu ambao hali yao ni nzuri, bali wewe ni opposite, watafuta watu ambao hali yao ni mbaya, waenda kuwabeba, wawanyanyua. Kama ni njaa wamlisha, kama ni nguo hana wamvisha. Watahmilu alkal. Kisha akasema wataksibu almadum. Ulama wanasema katika hii maana taksibu almadum, Al-Imam an-Nawawi katika Sharh Muslim yasema ay tu'ti an-nasa ma la yajidunahu 'inda ghayrika min nafa'is al-fawaid wa makarim al-akhlaq. Bimaana watu hutafuta khairi, wakikosa kwa watu wanarudi kwako, na wakija kwako kama ni mali wawapatia, Kama ni mawazo wapatia, kama ni akhlaq nzuri wanapata kwako. Kisha wakasema sababu ya nne, watuqri adhaif, na mgeni akija wewe wamkaribisha yule mgeni. Na hii ni sunna ya mitume wote, mgeni akija hukaribishwa. Watuinu ala nawaibil haqq, na wewe husimama na watu ambao wanapodhulumiwa, na wewe huwa uko nao wakati wa shida. Ahibati fillah, Khadija akaona haya maneno aliyomwambia hayatoshi, akaambia twende, twende, vaa twende. So Mtume sallam akatoka na Khadija. Fantalaqat bihi Khadija hatta atat Waraqata ibn Nawfal, wakaja Khadija mpaka kwa Waraqata ibn Nawfal. Na huu Waraqata ibn Nawfal ibn ammi Khadija, ni cousin yake Khadija. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, na alikuwa yeye haabudu masanamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mkristo Nasara, na alikuwa yuishi Makka, na ni cousin yake Ibn Am wa Khadija. Na yeye ni mtu yasoma vitabu, yajua mambo ya mitume, yajua mambo ya malaika. Akamwambia twende. Na alipoenda, wakana yaktubu alkitab alibrani fayaktubu min alinjili bilibraniya, ma sha Allah an yaktub. Na alikuwa akiandika Injili, akikopi, akiziandika. Na alikuwa ni mtu mzima, wakana shaykhan kabiran qad umi, alikuwa ni mtu mzima, qad amia, bali uzee umempelekea mpaka akawa ni kipofu. Faqalat lahu Khadija, Khadija akamwambia, yabna am, ewe kazini yangu, isma' min ibni akhik, msikize huu mtoto wa ndugu yako, kwa sababu wote ni Quraish. Faqala lahu Waraqa, Waraqa akamuuliza Mtume, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yako, madha tara, waona nini, una mambo gani wewe? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza khabara ma raa. Faqala lahu Waraqa, aliposikia hivi Waraqa ibn Nawfal, hadha an-namus, huyu ni namus. An-namus kwa jina lingine ni Jibril alayhi salam, alladhi nazala ala Musa, huyu ndio yule aliyeshuka kwa Musa alayhi assalam. Amwambia usiogope, huu ni malaika, bali si malaika wote, huu ndo malaika aliyekuwa akishuka kwa Yahya, akishuka kwa nani? Kwa Musa alayhi salam. Namjua huu ni malaika fulani, kwa hivyo usiwe na hofu. Kisha hapo akatamani kitu, ya laitani fiha jadhaa, asema laiti mimi niwe na nguvu zangu, laitani akunu hayyan, na laiti ningekuwa hai, idh yukhrijuka qaumuk, watu wako watakapokufukuza katika Makka. Hasa hiyo pia ikawa ni shok kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni shok kwamba huyu aliyekuja ni malaika, ikawa ni shok kwamba huyu asema Naufal, Waraqata ibn Naufal, laiti ningekuwa na nguvu zangu na laiti ningekuwa hai. Idh yukhrijuka qaumuk, watu wako watakapokufukuza katika huu mji. Hasa ikawa ni shok nyingine, kwa sababu mtume yuwapendwa. Hasa shangaa itakuwaje mpaka afukuzwe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw mukhrijiyahum, watakuja kunitoa hawa watu wa Makka. I'm the most beloved, mimi ndo ninayependwa zaidi, as-sadiq al-amin, watakuja kunitoa mimi. Qala na'am, akamwambia watakuja kukutoa, hii mji watakufukuza wewe. Lam yati rajulun qat bimithla ma ji'ta bihi illa udihi, amwambia sikiza, hakuna mtu atakayekuja na jambo ambalo lilokuja nalo Uislamu na tauhid na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wamezoea kufanya ibada namna nyingine, na wewe waambia kwamba wacheneni na hii, mwabuduni Allah peke yake, ila watakufanya uadui. Hakuna mtu ashawahi kuja nao akakaribishwa. Hapo tupata darsa ya kwamba mtu akisilimu familia yake hawatamkubali.
Leo mtu akisema kama si Mwislamu akaamua kuwa Mwislamu, katika mitihani atakayopata ni mitihani aliyopata mitume wote wa Mwenyezi Mungu, atafanyiwa uadui. Sikizeni maneno haya, aw mukhrijiyahum ya Rasul, amwambia na Waraka, watu wangu wa Maka watanitoa, mimi nimezaliwa hapa, familia yangu ni Quraysh, sisi ndio tuchunga Kaaba, kwa nini wanitoe? Akamweleza sababu. Naam, lam yati rajulun qat bimithla ma ji'ta bihi illa udi, hakuna mtu amekuja na message uliokuja nayo illa udi, illa lifanyiwa uadui. Wa in yudrikuni yawmak ansuruka nasran muazzara, asema na ikifika hiyo siku wakikutoa na mimi niko hai na nina nguvu zangu, nitakunusuru kisawasawa, I'll stand by you. Asema Aisha, thumma lam yanshab Waraqata an tuwfiya wa fatara alwahi, asema haikuchukua muda baada hapo ila Waraka alikufa, wa fatara alwahi, na wahi pia ikasimama, Jibril hakushuka tena, ikachukua muda. Sasa hapa pia tupata darsa ya kwamba mtu ingie katika Uislamu na anapopeleka ujumbe wa Kiislamu pale alipotoka asitarajiwe kupokewa, bal atafanyiwa uadui. Ndo sunna ya Mwenyezi Mungu. Sikizeni maneno haya, lam yati rajulun qat bimithla ma ji'ta bihi illa udi, hakuna mtu atakuja na jambo ambalo we uliokuja nao kueleza watu kwamba umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, illa udia, illa atafanyiwa uadui. Hapa tupata faida mbili. Faida tunayopata ni kwamba yule ambaye aliyekubali Uislamu akapeleka kwao Uislamu, akafukuzwa, akafanyiwa uadui, ajue ya kwamba si yeye wa kwanza, mitume wote walifanyiwa hivyo. Kwa hivyo ni sharaf, ni heshima kwako kwamba Allah amekujalia unapita njia waliopita mitume wote. Na sisi ambayo tuliozaliwa katika Uislamu, tunapoona kwamba mtu amesilimu, tuwe na huruma naye, kwa sababu watu wake washamfanyia uadui. Hana mandugu isipokuwa watu ambao wanaosema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo na sisi tutekeleze wajibu wetu. Ahibati fillah, asema Aisha, Waraqata ibn Nawfal akafa, wala haikufika wakati huo wa mtume kufukuzwa alikuwa haijafika. Ahibati fillah, Jibril hakushuka. Sasa Mtume Muhammad SAW amejua ni nani aliyekuja kwake, kwa hivyo ashajua kwamba si mwendazimu. Sauti aliyosikia ajua kwamba ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo sasa ajua kuna nini. Muda gani wahi ilisimama? Asema ilikawia muda. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka mtume wake atamani kukutana na Jibril. Alikuwa yuogopa, lakini sasa amepewa muda mpaka yeye mwenyewe atamani kumwona nani? Jibril. Kwa hivyo ili Jibril akija mara pili asifanye nini? Asiogope. Jibril akija mara pili asiogope. Tuje katika hadithi hii. Hadithi hii page 178. Hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadithi hii yaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Jibril mara ya pili.
Na sasa Jibril akuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yuko tayari kukutana naye kwa sababu ashaelezwa ni Jibril alionana naye. Hadithi ya Jabir bin Abdullah katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim asema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu an fatrati al-wahy, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza juu ya wahi, asema fabainama ana amshi idh sami'tu sawtan min as-sama' farafa'tu basari qibala as-sama' فإذا الملك الذي جاءني بحراء قاعد على كرسي بين السماء والأرض. قال فجئت منه حتى هويت إلى الأرض فجئت أهلي فقلت زملوني زملوني. Asema nikakutana na Jibril mara pili, lakini sasa alikuja kwa sura yake vile alivyo, vile Allah alivyomuumba. Qala fa idha almalaku jaani bihira, ni yule yule malaika aliyekuja katika gharu Hira. Qa'idun ala alkursi baina as-samai wal ard, na amekaa na ukubwa wake amefinika baina mbingu na ardhi. Na Jibril alayhi salam yuko na mbawa 700. Alipoamrishwa kuangamiza watu wa qaumi Lut, alichukua mbawa moja peke yake akachimba, akawabeba, akawafu mbawa moja kando na mbawa 700. Hasa alipomwona Mtume sallam kwa ukubwa wake aliogopa tena. Faqultu, asema mbio nikakimbia kwa Khadija mara ya pili. Zammiluni zammiluni zammiluni, mara tatu, nifinikeni nifinikeni nifinikeni. Baridi tena, sikia hofu. Sasa hapo baada iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya 5 zilizoshuka, ikashuka hizi aya katika suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu asemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Mwenyezi Mungu ambaye ya ayyuhal mudaththir, wewe ambao uliojifunika, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amefunikwa, sio? Ya ayyuhal mudaththir qum, simama, faandhir, nenda kawakanye watu, waambie wasiabudu masanamu, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, bimaana katika tafsiri ya hii aya, na ujitakase na mambo ushirikina, kaa mbali nao. Warujza fahjur, kaa mbali na ushirikina. Warujza fahjur, na ukae mbali na mambo ya ushirikina. Ahibati fillah, baada aya 5 za Iqra zilishuka hizi aya 5 ya ya ayuhal mudaththir. Sasa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazoea kupata wahi. Baada hapo ikashuka Suratul Muzammil. Kwa hivyo mpaka hapa tumeweza kuzungumzia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, vipi alichaguliwa kwa namna hali yake ilivyokuwa kabla kwa mtume. Alikuwa akipenda kujiweka kivyake, mambo manne tumesema. Alikuwa akioteshwa kisha akiona mambo yakitokezea vile vile. Alikuwa akisalimiwa na jiwe, na pia alikuwa akisikia sauti. Kisha tukazungumzia kisa hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, vipi Mtume SAW salam alikutana na Jibril mara ya kwanza, na tukamalizia tukazungumzia vipi alikutana naye mara ya pili inshallah. Katika darasa hiyo kuja inshallah tutazungumzia namna Mtume SAW salam alivyokutana na Jibril mara ya tatu, na inshallah tutaangalia mambo mengine kwa undani. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, atukutanishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.